Kwa Haruna hajafika kwa sababu za taratibu ambazo ilikuwa inabidi akamilishe.
Mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia basi zina kufikia na wewe pia kupitia hapo Voice Kitaa TV. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao wanafanikiwa kufikiwa nazo kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa mwanafamilia ama mtu ambaye anaifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Haya, Haruna Niyonzima ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans ama wamemalizana na Young Africans, lakini bado hajaingia hapa nchini Tanzania ama bado hajatua nyumbani nchini Tanzania. Kwa nini? Sababu zipi ambazo zimepelekea Niyonzima hajatua mpaka sasa hivi? Moja ya sababu inatajwa ni kwamba Young Africans bado hawajamalizana na AS Kigali, timu ambayo alikuwa anaichezea Haruna Niyonzima baada ya kufanya makubaliano na Young Africans. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa havijamalizika kule ama hawajamalizana. Je, ni masuala ya fedha ama ni vipi? Utasikia hapa kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka Young Africans, wameweka wazi kuhusiana na hilo na ni kwa nini Haruna Niyonzima mpaka sasa hivi hajaingia nyumbani nchini Tanzania ama hajajiunga na kikosi cha Young Africans. Sababu nyingi ambazo zimezungumzwa ama maelezo ambayo yameweza kutolewa na uongozi, fikiri utaridhika ama yatakuridhisha kabisa. Mimi niko hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba taarifa hizi na ripoti mbalimbali basi zinaendelea kukufikia kwa ukaribu zaidi. Asante kwa Ray Kavishe Sports Lady ambaye alikuwa akiwakilisha vyema hapa, na ni holiday season, kwa hiyo kidogo kuna mapumziko hapa na pale, lakini tutakuwa nahakikisha kwamba kila kitu kinakufikia ama taarifa hizi zinaendelea kukufikia kama ilivyo kawaida. Haya, dirisha dogo la usajili ambalo bado linaendelea, anasema hivyo, na lilifunguliwa siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 na litafungwa mwaka 2020 siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza saa 5:59 za usiku. Ndo siku na tarehe ambayo imetajwa kwamba dirisha dogo la usajili litafungwa rasmi. Young Africans tayari imeshakwisha kuonyesha makucha kwa kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji na nyota kadhaa akiwamo Haruna Niyonzima ambaye amesajiliwa na kikosi cha Young Africans kwa mara nyingine, anarejea tena kwenye kikosi hicho ambacho aliwahi kukichezea kwa misimu iliyopita huko nyuma, na aliipata mafanikio akiwa na kikosi cha Young Africans na baadaye aliisogea upande wa pili kwa mabingwa wa tetezi na zungumzia Simba Sports Club, na baada ya msimu kumalizika Simba waliamua kuweza kuachana naye na ndipo akatimukia zake AS Kigali ya pale nyumbani kwao, wanazungumzia nchini Rwanda. Lakini Young Africans wakaona kabisa kwamba kwenye kikosi chao wana uhitaji wa moja viungo ambaye atakuja kuweza kuichezesha timu ama atasaidia safu ya ushambuliaji kuweza kupachika mabao, kwa maana ya kwamba Yanga walikosa mtu wa kupiga zile pasi za mwisho ama walikosa kiungo mchezeshaji ambaye anaweza kukaa na mpira na ni mtu ambaye atakuwa na ubunifu na kuifanya safu ya ushambuliaji iweze kupachika mabao kwenye kila mchezo ambao Young Africans watakuwa wanaucheza. Moja kwa moja macho yao yaliangukia kwa Haruna Niyonzima ama jina la Haruna Niyonzima ndilo ambalo lilifikishwa mezani kwa mabosi wa Young Africans, na wakaanza kupiga sasa mahesabu namna ambavyo anaweza kumrudisha tena Haruna Niyonzima kwenye kikosi hicho cha Jangwani baada ya kutimkia AS Kigali ambako hana muda mrefu tokea alivyojiunga na kikosi hicho. Ni takribani miezi 6-7 hivi iliyopita aliweza kujiunga na kikosi hicho. Kwa hiyo hana muda mrefu sana, na sasa Young Africans wanamrejesha tena kwenye kikosi chao. Zilianza mwanzo kama fununu na tetesi, na nilikuwa nikikufahamisha hapa kwa ukaribu zaidi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea mpaka siku ambayo Yanga alitangaza rasmi kwamba Haruna Niyonzima ameshakwisha kusajiliwa na ni mali halali ya kikosi hicho cha Jangwani, na muda wowote atarajiwe ama mashabiki watarajie kuweza kumuona Haruna Niyonzima akiweza kutambulishwa pale mitaa Twiga na Jangwani, lakini mpaka sasa bado haijawa hivyo. Sababu ni nini utafahamu hapa sasa. Haruna Niyonzima usajili wake ni kama wakati Faruku Shikalo anasajiliwa na kikosi cha Young Africans, pia zilikuwepo taarifa kwamba alikuwa hajamalizana na klabu yake Bandari ambayo alikuwa anaichezea kwa wakati ule. Kwa hiyo mabosi wa Bandari pamoja na Young Africans walikuwa bado hawajamalizana vizuri, na taarifa zikawa zinadai kwamba Faruku Shikalo alikuwa bado na mkataba na Bandari. Sasa sitaki kuyazungumzia hayo. Taarifa ambazo zipo ni kwamba Haruna Niyonzima na yeye anatajwa kwamba bado kule AS Kigali kama pamekwama hivi ama mambo yamekwama, wamekataa kuweza kumruhusu mchezaji huyo kuweza kujiunga na Young Africans, na baadhi ya vitu ambavyo pia vimeweza kuzungumzwa. Lakini kumbukwe kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF lilishatoa ruhusa kwa maana wachezaji wote ambao watasajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili, taratibu zote kama zitakuwa zimekamilika, basi hakutakuwa na tatizo la mchezaji kuweza kutumika, ili mradi tu awe amekamilisha kanuni zote ambazo zinatakiwa na utaratibu ambao umewekwa. Wacha tujikumbushe kidogo hapa.
Sema kwamba dirisha lishafunguliwa tarehe 15 mwezi huu na linafungwa tena tarehe 15 mwezi Januari. Sasa kuna maswali ambayo mara nyingi yamekuwa yakidiskasiwa kwenye redio kwamba hiki kinakuwaje, kinakuwa hivi. Mfumo tuliokuwa nao sasa hivi ni mfumo tofauti na mfumo ambao ulikuwepo mwanzo. Mfumo wa zamani ulikuwa usajili kama huu ukishafanyika, haruhusiwi mchezaji yoyote kucheza mpaka baada ya dirisha kufungwa. Akishafungwa dirisha, tunatoa kipindi cha siku 7 za pingamizi, mnasikiza pingamizi ndio tutawaendorse. Lakini kwa mfumo sasa hivi mchezaji yoyote ambaye hana pingamizi lolote kutoka kwao, ana release letter, anaruhusiwa kucheza. Ndio hasa nitatoa qualification. Kwa hiyo kama migogoro yoyote, kama kuna migogoro mikubwa ambayo haitaruhusiwa kucheza, ndio hiyo tunafanya, lakini kwa sasa hivi tunafanya tofauti kidogo na mwanzo, kwa sababu nimekusikia wanasema kwamba wachezaji wasajiliwa hivi hawatacheza mpaka tarehe 15. No, alisajiliwa, ana dokumenti zote, anacheza kama kawaida, anapewa leseni na secretariat. Kingine nataka kuzungumzia, labda nisaidie kufikisha tu kwamba tunaandika barua kwa vilabu vyote, hasa tunaanza na Premier League. Kuna hizi hela za signing fee. Signing fee. Mara nyingi wachezaji wanasaini document lakini hela wanakuwa hawajapewa. Kwa tumekuwa tuna migogoro kila siku hapa na pale kwa ajili ya signing fee. Kwa hiyo nataka tuviandikie vilabu. Mtu mchezaji yeyote anaposaini document ile contract, a make sure kwamba ana hela yake mkononi. Vinginevyo kwa kuna pre agreement ambayo itakuwepo kwenye file na sisi tuipate kwamba atamlipa kwa awamu hii na hii, kwa sababu vilabu vinatake advantage, kwa sababu signing fee haivunji mkataba. Kwa hiyo wanawasainisha watu makaratasi, baadaye wanaanza kuwapiga dindano.
Hiyo ilikuwa ni taarifa ya shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF kuhusiana na usajili. Kwa hiyo hakuna shaka kwenye masuala ya kusema kwamba pengine kuna kitu kinakwamisha ama kuna 1 2 3 mchezaji huyu mpaka akamilishe vitu fulani, ili mradi tu kama atakuwa amekamilisha masuala yake yote ya usajili na taratibu zimekwenda vizuri na timu hiyo ambayo alikuwa anaichezea pamoja na timu ambayo sasa imemuhitaji kwa wakati huu, basi hakutakuwa na tatizo la mchezaji huyo kuweza kutumika. Sasa Haruna Niyonzima bado hajaingia nyumbani nchini Tanzania, na kwa mujibu wa uongozi wa Young Africans kupitia kwa mtaalamu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, namzungumzia Hassani Bumbuli ambaye juma kama moja hivi alisikika akizungumza kwamba wakati wote mashabiki na wapenzi wa Young Africans watarajie kuweza kumpokea Haruna Niyonzima na atatambulishwa Young Africans kama ambavyo ilikuwa inafanyika ama kama ambavyo walifanya utaratibu huo kwa wachezaji wengine ambao waliwasajili na walitambulishwa mbele ya mashabiki, lakini pia mbele ya wadhamini wao pamoja na mabango yao tukayaona kule nyuma. Ndivyo ambavyo utaratibu unakwenda, na wakatoa ahadi kwamba muda wote ama wakati wowote Haruna Niyonzima basi atatua hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa mujibu wa Hassani Bumbuli mtaalam, kama ambavyo alieleza juma moja hivi lililopita. Leo sasa taarifa nyingine ambayo tunayo na imetufikia kuhusiana na Haruna Niyonzima, usajili wake ambao anatajwa kwamba bado amezuiliwa na kikosi chake cha AS Kigali ama mabosi wake ambao bado wamemzuia mchezaji huyo. Sasa uongozi wa klabu ya soka Young Africans ama kwa upande wa Young Africans, mtaalamu Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari pamoja na mawasiliano, ana undani na anaweka wazi kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa na taarifa kumuhusu Haruna Niyonzima na kwa nini pengine hajaingia mpaka sasa hivi ama hajafika Tanzania, na ilikuwa kwamba angefika Tanzania tokea wiki iliyopita ama juma lililopita, na mashabiki pamoja na wapenzi wa timu hiyo walikuwa wanatarajia ama walikuwa wanasubiri kuweza kumpokea mchezaji huyo ambaye amesajiliwa tena ama anarejea tena kwenye kikosi cha Jangwani, lakini mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa inazungumzwa ama vile ambavyo uongozi uliweza kuweka wazi. Sasa sababu ni nini ama ni kitu gani ambacho kimekwamisha? Nisizungumze sana. Huyu hapa mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli anaweka wazi kuhusiana na hizi taarifa na kile ambacho kimezungumzwa sana kuhusiana na Haruna Niyonzima.
Mpaka tunaingia mkataba, maana yake tumekwisha angalia pande zote mbili na namna hali ilivyo. Kwa Haruna hajafika kwa sababu za taratibu ambazo ilikuwa inabidi akamilishe, kwa sababu hata mwajiriwa unapoajiriwa sehemu, kwa mfano mimi nilipoajiriwa Yanga inabidi utoe notice ya mwezi mmoja kwa mwajiri wako wa zamani. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo inabidi uzikamilishe. Kwa hiyo Niyonzima alikuwa hajakamilisha taratibu hizo kwenye klabu yake ambayo alikuwa anaichezea. Na kwa ustaarabu kabisa ilibidi sisi tukubaliane na wale kwamba amalize yale majukumu aliyokuwa nayo, halafu atakuja kujoin na timu. Kwa hiyo hamna kwamba dili halijakamilika au vipi. Tushamalizana na Niyonzima, muda wowote atatua Dar es Salaam kwa ajili ya kuitumikia klabu yake ya Yanga.
Haya, nafikiri tuko sawa na ameeleweka vizuri Hassani Bumbuli juu ya taarifa hiyo ya Haruna Niyonzima na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba uongozi wa Young Africans haujamalizana na mabosi wa AS Kigali, klabu ambayo alikuwa anaichezea ama klabu ambayo anaichezea sasa hivi Haruna Niyonzima. Na tayari kuna taarifa ambayo ilitoka kwamba Haruna Niyonzima aliomba kuweza kucheza mchezo wa mwisho ambao ulichezwa siku ya Ijumaa ili aweze kuaga mashabiki wa AS Kigali, na baada ya hapo sasa aanze safari ya kuja nchini Tanzania. Kwa hiyo Hassani Bumbuli nafikiri ameeleweka kwenye hicho ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na ujio wa Haruna Niyonzima. Mashabiki na wapenzi wa Young Africans, wananchi wanamsubiria kwa hamu sana fundi huyo wa kuchezea mpira ili aweze kutua hapa nyumbani nchini Tanzania, na atakapotua tu basi nitakufahamisha ama utafahamu kwa ukaribu zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Itakuwa ya kwanza kabisa kuweza kukutaarifu ama kupa habari za Haruna Niyonzima kuingia nchini rasmi baada ya taratibu zote zitakapokuwa sasa zimekwisha kukamilika. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Young Africans tuwe wapole kidogo kwa wakati huu, lakini mambo yanakwenda vizuri na kila kitu kiko sawa ama kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo tuliza boli na ukae hapo hapo usubirie mambo yatakavyokuwa yanakwenda. Yaache maoni yako hapo, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Asante na shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kuiamini Voice Kitaa TV na unaifuatilia kila wakati ama kila kile ambacho kinakuwa kimetokea na vile ambavyo vinakuwa vimewekwa kupitia hapo Voice Kitaa TV. Na kuaminia na big up sana kwako, endelea kubakia hapo hapo kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kukufikia. Young Africans dhidi ya Biashara United leo pia kama kawaida, nani atatoka mbabe kwenye mchezo huo?